Tabitha Wanjiru wa Kagema. Waboi, Waboi kuja. Hii pesa, kuna ile pesa nitatangaza hapa, hiyo ni pesa ya kwenda kwa mazishi, si ndio? Lakini tumesema huyu Tabi ako na mtoto na amewachwa na ako na mambo ya familia. Kwa hivyo kuna pesa sitaweka hapa kwa treasurer na committee, nataka niweke kwa mikono yake, si ndio? Ile pesa mimi kama Dennis ningepeana ilikuwa shilingi 100,000, nataka niweke kwa mikono yake. Ngojea kidogo, nipe hiyo ingine. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, majority leader, amenituma na shilingi 100,000. Ingawa alikuwa amenituma kuweka kwa kamiti, si mimi ndio nimetumwa? Si yule ametumwa anafikisha pesa, alafu anaamua vile atapeana. Naweza amua nipeane na M-Pesa ama nipeane direct. So nimeamua nitoe na cash na iende kwa mikono ya huyu dada. So 200,000 iende na Tabitha ndio waweze kufanya mambo ya nyumbani pale, kwa sababu baada ya mazishi kuna mambo ambayo itakuja kwake ambayo ni yake, si ndio? Alafu hebu nipigie Brian hapo kwa hiyo miezi, leo ni August, mpaka August hiyo ni mpaka July next year, hiyo ni miezi 11. Mimi huyu dada kwa hiyo nyumba ndio aweze kulipa rent, wasirudi kwa hiyo maneno, mimi nimtafutie wacha nione nitampatia pesa ngapi, wacha hiyo simu ipigwe nione ni ngapi iko. To make sure kwamba yeye anaweza kulipa rent kila siku, mtoto asikue nyumbani ati hajaenda ati kwa sababu kulikuwa na mazishi, na asifanye harambee ingine, akuwe na kitu ya kufanya, si ndio? Bwana Brian. Brian, habari yako?
Poa sana.
Unajua kuna ukikuwa rafiki yangu lazima unakuwa na shida kidogo.
Kabisa.
Kwa hivyo unajua.
Kabisa kabisa.
Sawa, kwa sababu pia unakuanga na advantage, pia lazima ukuwe na maneno.
Yes.
Sasa kwa hiyo kampuni yako mimi nataka favor, nataka unipatie kazi ya mtu mmoja, na mimi sitaki afanye kazi, nataka kazi yake ikuwe kutokea town na anachekesha watu alafu anarudi nyumbani.
Yes.
Sasa mimi nataka unitafutie kazi.
Okay.
Kwanza uko na hiyo kazi?
Nitatafuta kwa ajili yako.
Na hiyo kazi uko na kazi ya pesa ngapi?
Itapatikana kama 15 hivi.
Niongezee 5 at least ifike 20.
Ni sawa, ni sawa.
So huyu Karo atakutumia majina ya huyu Tabitha, uweke, mtafutie tafadhali, na isikae sana.
Yes.
Utaanza lini? Inaweza anza hii mwezi.
Inaweza anza hii mwezi.
Very, kwa hivyo August atakuwa na mshahara.
Yes.
So kuna msichana anaitwa Karo, si unajua Karo mwenye hii simu?
Yes. Yes, yes, yes.
Karo, Karo upangane na yeye, huyu akuwe na barua kabla ya kesho ishe.
Sawa sawa.
Nashukuru sana. Asante Brian. Sasa kila mwezi mpaka July next year mimi nimekutafutia kazi ya wewe. Ukishapona, ukishafanya hii mambo, lazima uende kwa hii mambo, lazima ulie, lazima hiyo uchungu usikie, kwa sababu ni kama kidonda, lazima uende hiyo process mpaka kidonda ipone, si ndio? Lakini hata wakati huo usiogope mambo ya rent, mambo ya chakula kwa nyumba, 20,000 shillings every month. Na sio tu kwa microphone. Kesho huyu Karangu wa Muraya atakuwa na barua yako iko signed, ndio ikuwe contract, si ndio? Mungu akubariki Tabitha. Eh,